Kisa salio, koja kwanza nitafute hela, kumbe shida sina salio, acha basi nikatafute hela.
Ngoja kwanza nitafute hela.
Singesema kisa hela ndo inofanya nkosera, singesema kisa hela ndo inofanya nkosera. Nimekaa naumiza ndonga almanusa midate, nimekaa naumiza ndonga chupu chupu nipagawe, maana siku kucha unanisifia, kukikucha unanichiti, na tena mara kwa mara unaniambia kitu yangu ndo inafiti. Mara pa natumiwa video zako unaliwa mate kwenye ndinga. Mara da naambiwa una danga lako lenye umri kukuza, nikawa nashangaa. Nashukuru nimejua kisa.
Oh yes, oh yes.
Oh yeah.
Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, mambo vipi?
Kama kawa mzee.
Hopefully wote wako wazima, sio? Yes, kwa wanetu ambao wamechill na sisi TikTok, I hope pia wako good, sio?
All right.
Si ndani tuko tayari hapa, tuko fresh kabisa.
Yeah.
Hii ni The Plug Show ya BLG Media. Tuko tayari kwa ajili ya kukuletea zile story zote za kiburudani ambazo zimetokea hapa nyumbani, lakini pia kule majuu, what popping, what is trending kule internationally.
Mm.
Presenter Daddy atakuja baadaye hapa kwa ajili ya kukujuza, lakini kwa sasa yuko Smart B hapa, niko mimi hapa mwanao wa faida nite Niki kwa ajili ya kukujuza zile stori zote za kiburudani ambazo zimetokea hapa nyumbani.
Yeah.
Lakini kuna stori mobu sana ambazo tumeandaa kwa ajili yako. Unachotakiwa kufanya ni kimoja tu, kukaa karibu na sisi, alafu sisi tutakusogezea hizo stori zote ambazo tumeandaa kwa ajili yako.
Mm.
Yes, Smart B, mambo vipi mwanangu?
Oh, ni kama kawa mzee wangu eh.
Kama kawaida, au sio?
Uko fresh eh?
Yes, ni tupo, niko fresh kabisa.
Ujue kitu ambacho kinaumiza wahuni wengi katika mahusiano ni swala la salio.
Salio, unajua pesa muhimu, Marioo amesema hapo wakati tunaanza.
Eh. Ehe.
Salio ndo limemfanya yeye agombane na mpenziwe.
Mm.
Na unajua siku hizi watoto wa kike design kama like yo wanaangalia vipi mfukoni kupo.
Yeah.
Kama hakupo mambo yanakuwa mabaya sana mwanangu.
Eh. Basi utakubaliana na mimi kwamba hiki ngoma ya Salio imekuwa ni ngoma ambayo imetake headline sana huko kwenye mitandao, so imesumbua eh.
Yes. Yes. Unajua imetake headline kwa sababu Salio na Marioo ameimba ngoma ya Salio, maisha ya uhalisia kabisa, ambao anakutana na vijana wengi sana kimtaa, kwamba siku hizi mahusiano amekuwa sana kwenye fedha, sio?
Mm. Yeah. Mm. All right, yeah.
Right, ndio maana kwa sababu ameimba uhalisia, watu wanakuja kuamini kwamba bwana, hii ngoma inatufaa kabisa sisi.
Mm. Yeah.
Naweza nikakaa na wanangu nimechill mwenyewe mkitaani naisikiliza, afu nikapata feeling kinoma yani.
Mm. Noma sana lakini big time kwa Marioo ni kwamba albamu yake The God Son imefanya fresh sana
Yes. Yeah. Oh. Moja kati ya albamu ambazo zimetoka mwaka jana lakini zilikuwa na midundo mikali, moja ni hiyo hapo The Godson kutoka kwa Marioo.
eh. Utakumbuka kwamba mwaka jana kulikuwa kuna wasanii wengi wametoa album, alikuwepo Zuchu, yeah.
Yes, of course. Peace and Money. Yeah.
Yes, na mwaka huu hapa Januari tumeona ni Februari I mean, eh.
Yes.
Darassa akachia ngoma yake na albamu yake ya Take Away the Pain.
Take Away the Pain imetoka pale na magoma mobu mobu mobu, alafu ni makali sana wanetu.
Yeah. Mm.
Kama unataka kuenjoy mziki mzuri, unaweza ukazifuata hizo album hizo alizotaja hapo Smart B tatu, The Godson kutoka kwa Marioo, Peace and Money kutoka kwa Zuchu, lakini pia hii mpya kutoka kwa Darassa.
Yeah. Mm. Yeah. Mm.
Unajua vitu ambavyo mimi nakubali kutoka kwa Darassa, Darassa huaga anaga kazi mbovu mwanangu.
Yeah. Mm. All right.
Albamu imenyoka inakaribia ngoma 15 pale. I hope ngoma zote ni za moto mzee wangu.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukakaa ukasikiliza na vitu vikawa poa kabisa.
Eh. Kibao gani cha Darassa umekielewa kutoka kwenye albamu yake?
Unajua mimi mwanangu napenda sana mapenzi eh?
Eh.
Yes, napenda sana mapenzi. Moja kati ya kibao ambacho mimi nimekisikiliza afu nimeenjoy ni Darassa akafanya mashup na Zuchu pale, goma linaitwa Romeo.
Mm. Yeah.
Yes, mimi kinanikubali sana.
Romeo. Ila mbona kama ni ngoma ya zamani ishatoka imetoka eh?
Yes, of course ni ngoma ya zamani lakini haijawahi kuchuja kwenye masikio yangu mzee wangu.
Mm.
Yes, kwa sababu kila kitu, mwandiko, melody, producer alichokifanya pale kimekaa mkao sana mwanangu.
Yeah, sio? Mm. Yeah. Okay, bana turudi kwa mzee mzima Marioo na kibao chake album yake The Godson.
Yes.
Ya ameweza kufanya vizuri ndani ya Apple Music kwa miezi miwili.
Yeah. Yo, yo.
Ya ukizungumzia ngoma ambazo top song Apple Music ukiingia pale, ngoma namba 1 pale utakuta kibao cha Nairobi Yeah, alimsikiliza Bang kutoka Kenya, eh.
Yes. Yeah. The BN kutoka pale 254 Kenya. Yes.
Anakwambia tulikutana Mikocheni, sijui wapi, mambo fulani hivi.
Oh, nice, nice. Au sio?
Eh.
Yes, kwa hiyo ni jambo zuri na ni kubwa sana kukaa kwenye Apple Music kwa zaidi ya miezi miwili kuitawala, sio jambo dogo mzee wangu.
Yeah. Yeah. Alafu sio namba moja tu, ngoma nne za kwanza ile moja, mbili, tatu mpaka nne ya mzee mzima akashikilia.
Oh.
Namba mbili ngoma ya Wangu amemshirikisha Harmonize, ameshikilia hapo.
Yes. Oh no.
Namba tatu kama vile tuko soba, mzee mzima Alikiba.
Yes. Kama tuko soba, Alikiba akaweka sound pale, mambo yakawa mazuri kabisa.
Yeah. Ngoma tamu. Lakini namba nne ni ngoma ya Wanangu, wimbo wa taifa wa UNU kuhusiana na mahusiano na Salio, si ndio eh?
Yes. Kabisa mzee wangu.
Nadhani mtakuwa umenipata hapo, inakuwa unyama umezingatiwa, si ndio?
Oh yes.
Story nyingine ambayo tuko nayo ni ya mtu na dada Phina.
Before that story, mimi nataka tu niwajuze wanangu kwamba wale ambao wamechill sasa hivi na TikTok saa hii ni kwamba hii ni BLG Media ambapo wewe unaitazama umetupa jicho lako.
Alright. Yeah.
Sio mbaya kama pia utaenda pale mjini YouTube, kwa kuwa sasa hivi pia tupo YouTube kwa anwani moja tu ya BLG Media TZ, afu mambo yanakuwa mazuri kabisa.
Yeah. Alright.
Ukienda pale subscribe channel pale, usiache kucomment, usiache kulike na mambo mengine yawe mazuri kabisa ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, au sio Smart B? Yes, lakini pia kwa wewe wa TikTok usiache kutufollow, usiache kulike, wewe kuna majifti majifti, usiache kudondosha pia ili kila jambo liende vizuri kabisa. Tuko na story, tumeanza na story hiyo lakini bado tuna story mobu sana hapa ndani. Smart B anataka kuziwasilisha kutoka kwako ili kila jambo liwe vizuri kabisa.
Alright, si ndio eh?
Yes.
Okay. Nilikuwa na story ambayo tuko nayo bwana, kuna collab inakuja kati ya Phina na msanii kutoka Nigeria na anazungumzia Kenya, si ndio eh?
Yes. Yo.
Lakini hajaweka wazi ni msanii gani ambaye atakuwa naye kwenye hicho kibao.
Yes. Oh.
Kupitia ukurasa wake Instagram bwana, ameweza kuposti bendera za Tanzania akajumlisha na end bendera ya Kenya, alafu chini pale akaweka tarehe akisema ni tarehe 12 ya mwezi wa pili.
Yes. No. Yo. Kwe very soon iko kibao kinaweza kikadropishwa pale.
Sio unaelewa eh?
Kwa wanachotakiwa watu mashabiki wa Phina ni kukaa tayari.
Yeah.
Tunajua moja kati ya wasanii wa kike ambao hapa nchini wanafanyaga vizuri, Phina ni mmoja wao, ana vibao vingi sana ambavyo anaumiza kinoma noma.
Yeah.
Kwa hiyo natarajia kama atakwenda kufanya mashup na msanii yote kutoka Kenya, dude linaweza likawa dude mzee wangu.
Yeah. Yeah, na utakumbuka bwana hapa kuanzia mwezi wa kwanza hapa ameweza kuperform nyimbo zake live ikiwemo ya Manya, J Melody.
Yes. Yeah. Yes, amepiga. Yes, nimesikia pale kuna Dosa Lale amefanya vitu poa sana mzee.
Yeah.
Yes, kwa hiyo watu watarajie kolabo kutoka kwa Phina very soon.
Yeah.
Unajua baada ya kudondosha kolabo lake na Bye Bye na Harmonize, akasema hii ni moja ya kolabo ambayo ni kolabo bora zaidi hapa Tanzania kwa sasa.
Yeah.
Hiyo ni maoni yake. Kwa hiyo tunachotakiwa sisi tu.
Kwa hiyo maoni yako ni yakoje mzee wangu?
Yes, unajua mimi katika vitu ambavyo huwa mimi naheshimu ni maoni ya mtu.
Yeah.
Maoni ya mtu yanabidi yaheshimiwe mzee. Yes, maoni ya mtu ni kitu muhimu sana, unatakiwa uyaheshimu. Yes, kwa hiyo mimi siwezi kumuingilia hata kama amesema ukweli, maybe ni ukweli, maybe ni uongo, mimi siwezi sema chochote hapo.
Okay. Okay, sawa.
Yes.
Tunaendelea kuzi count down kwenye The Plug Show, si ndio eh?
Yes, kibunda cha burudani.
Mastori mengi. Yeah. Kibunda kimejaa, si ndio eh?
Yeah. Yes, kibunda kimejaa.
Story nyingine, story namba 3 ambayo tuko nayo hapa ni kuhusiana na Ray C.
Yo. Yeah.
Yeah, huyu ni msanii wa Bongo Flava way back huko.
Hivi mwanangu, kabla ya kwenda kwa Ray C, ukisikia jina Ray C wewe, kabla kuenda kwenye story yake, ukisikia neno Ray C, wewe kitu gani kinakujia kichwani mzee wangu?
Yeah. Bana, yale mavideo yale mavichupa yale.
Aha. Kwenye vichupa hapo hapo. Ulikuwa unatazama nini mzee?
Ilikuwa hatari. Mzee, si unatazama kichupa au shida nini kwani?
Aha. Kipi kilikivutia zaidi kwenye kichupa chake?
Okay, ukizungumzia Ray C bwana, oh, hatari tu mzee wangu eh.
Yo.
Feni, yani sijui naelewa nikisema feni.
Nakupata mzee wangu kwa sababu si kijana wa ovyo. Kwa hiyo nakuelewa vizuri.
Au sio? Sio kesi bwana, ujue Ray C bwana ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram.
Aha. Yes.
Yes, ngoja nisome and then wewe utasema kwa maoni yako unakubaliana na Ray C au vipi?
Msoma mzee wangu nisikilize.
Okay, Ray C ameandika hivi bwana.
Yeah.
Oya, wasanii wa zamani rudini studio ise, game bado linahitaji sana.
Aha.
Maana mi mwenyewe muda mwingi nasikiliza nyimbo za wasanii wa zamani. Naona hizi za sasa hivi hazikai sana masikioni, zinapotea haraka.
Oh.
Najikuta narudi tena kusikiliza za zamani.
Yes.
Mziki hauna umri bro, kama una sauti bado mnazo, rudini studio.
Yes.
Kazeni, msitishwe na namba za viewers wala streams.
Oh.
Oya, kumbukeni viewers hazimaanishi kuwa msanii ndo mkali. Si mnamuona, si unaona akiimba live Acheni uoga, rudini studio.
Oh, wow, wow, wow.
Wino umeishia hapo mwanangu wa RC.
Mwandiko wa Ray C hapo mjini Instagram umenyoka mzee wangu.
Yeah. Umenyoka eh?
Lakini unachotakiwa kuelewa ni kwamba nilikwambia kwamba mi maoni ya mtu huwa siyaekeagi neno, huyo anayeheshimu tu.
Mm. Aha. Mm. Yeah.
Kwa hiyo namheshimu pia Ray C na maoni yake. Ni moja kati ya wasanii ambao wameacha legacy kwenye mziki wetu, wameacha legacy kubwa sana kwenye Bongo Flava yetu ambao sasa hivi wasanii kibao wanatamba nayo.
Mm. Yeah. Mm.
Ray C ni moja kati ya watu ambao walichonga hii njia inyooke kwa ajili ya watu wanaokuja.
All right.
Kwa hiyo anachokisema na kiheshimu, kwa sababu yeye ameona generation iliyopita kimziki, ameona pia na generation hii.
Mm. Mm. Yeah.
Sijui ameona nini mimi, ila tu inabidi tu niheshimu maoni yake.
Mm. Okay, sawa. Swali ambalo tunaweza kuuliza sasa hivi, unadhani wasanii wa zamani wakirudi kwenye industry sasa hivi ya Bongo Flava, hivi wataweza kweli kutoboa au kufanya vizuri kama walivyokuwa wanafanya before?
Yes. Unajua hii industry ya muziki sasa hizi ina vitu vingi sana, ina demand tofauti na vile mwanzoni zamani walivyokuwa wanafanya.
Yeah. Mm.
Unajua zamani walivyokuwa wanafanya, unadondosha tu ngoma yako, muziki mzuri, basi unakausha.
Yeah. Mm.
Lakini sasa hivi inahitaji promo, promo nyingi sana, ma media tour, ma vitu kama hizo, unahitaji uwekeze kwenye kichupa kikali, uwekeze kwenye audio, unajua mambo ni mengi.
Yeah. Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo kama watakuja, unajua mimi nachoaminigi wasanii pia wa zamani walikuwa na vipaji vikubwa sana bro.
Yeah. Mm. Msanii gani ambaye unamkubali wa zamani?
Wengi sana mzee wangu, naweza nikitaja hapa kipindi kitaisha na bado nisiwamalize.
Eh. Eh. Oh, it's a case basi mimi nataka unitajie msanii mmoja ambaye unadhani akirudi sasa hivi kwenye industry sasa hivi ataangamiza kinoma.
Anaweza kaumiza. Mr. Nice.
Mr. Rice.
Mr. Nice ataumiza sana mzee wangu.
Anagoma hivi ndio ngoma yake kuku kapanda baskeli.
Kuku kapanda baskeli, bata kavaa raizoni.
Ehe.
Yes, moja kati ya vibao ambavyo kwa kipindi chake vilitikisa sana mjini, unajua eh?
Yeah, yes.
Yes, kwa ana kipaji sana mtu mzima yule, lakini bado kuna watu wengi kina Daz Nundaz, unajua, kina Feruzi, kina Sanecha, unajua ni wengi, kina Jocelyn.
Mm. Yeah, alright. Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Yes, kwa ni wengi, Nura, unajua ukifikiria sasa wao kama wataweza kucope na hii generation ya sasa hivi, yes, wanaweza wakafanya kitu.
Mm. Yeah. Mm.
Yes.
Sema big up sana kwa mwanangu ambao una join sasa hivi hapa ni BLG Media na hii hapa ni The Plug Show.
Yes.
Tunasemaje mwanangu, kibunda cha burudani.
Kibunda cha burudani.
Si ndio eh?
Yes.
Okay, tumalizie story nyingine kuzi count down ni kuhusiana na Harmonize aliombwa ataje list ya wasanii watano ambao wa bongo bongo ambao wanawakubali sana.
Yes. Oh. Yes.
Yes. Tumsikilize and baadaye kuna kitu mimi nilikaa nikasema mbona fulani hajamtaja?
Aha.
Ngoja tumsikilize, au sio?
Tutajua ni nani hajatajwa kwenye listi.
Huyu hapa Harmonize, tumsikilize, si ndio eh?
Them. List.
You got to answer, bro.
Yeah, I mean, everyone sounds different, so five kama ni kidogo, but utanifanya tu niwataje wale ambao wamekuwa succeed sana, which is you can't deny that when you are succeed, you're the best in the sense. So Diamond is the best.
Okay.
Mario is good.
Harmonize amenyosha maelezo kabisa wasanii wake.
Mm.
Alafu jamaa ameulizwa top 5 yake ya wasanii hapa Bongo Flava ambao wanawakubali.
Mm. Yeah.
Sema mimi ukakasi umekuja, ametoa reason ya hiyo listi yake.
Eh. Mm.
Amesema bwana, kutokana na watu waliofanikiwa, sio wasanii ambao wamefanikiwa kimziki wa Bongo Flava kwenye hii Bongo Flava yetu, kuna jina amelitaja, mimi nimepata ukakasi kidogo.
Yeah, yes. Mm. Yeah. Eh, jina gani mzee wangu?
Hilo jina la mwisho alilolitaja hapo unaweza kunisaidia kulitaja mzee wangu?
Abigail Chams, eh?
Yes, amemtaja Abigail Chams. Sasa mimi nikajiuliza, kwa kuwa yeye amecategorize kwenye kipengele cha mafanikio, Abigail Chams amefanikiwa nini kwenye muziki wetu?
Eh. Eh. Alright. Mhm. Turudi kwanza. Tubaki hapo hapo. Doubt ni kwamba namba moja kamtaja Diamond Platnumz, akaja Mario, si ndio?
Yes. Very sure. Very sure.
Lakini ukiangalia hapa hajamtaja Alikiba.
Hajataja Alikiba. Ndio maana nakwambia maoni ya mtu heshimiwe mzee wangu.
Sawa, lakini una maoni yako. Basi tuseme haya ilikuwa ni maoni ya Harmonize.
Yes.
Maoni yako mwenyewe. Unadhani Alikiba hajafanikiwa kwenye katika muziki?
Kwa kama ningekuwa ni mimi nimeulizwa hilo chat, Alikiba ana deserve kuwa hapo, ana deserve.
Eh, au sio?
Kwa category aliyoiweka yeye, watu waliofanikiwa kimziki, Alikiba ni miongoni mwa watu waliofanikiwa kwenye Bongo Flava yetu hii hapa saa hii.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo mimi kumtoa jina la Alikiba na kuliweka jina la Abigail Chams, hata kama ni maoni ya mtu, lakini anatakiwa ni kama amemdisrespect King, unajua.
Mm. Yeah. Mm. Aya, okay.
Yes.
Ngoja niulize kwa swali kwa uchokozi. Basi ili swali nikupe wewe ulisti. List ya wasanii watano.
Kwa kuwa ni swali la uchokozi, nami sijibu kichokozi pia.
Eh. Au sio? Noma sana mwanangu, kwa ambaye ana join sasa hivi. Hapa ni The Plug Show, si ndio eh?
Yes. Yeah.
Kibunda cha burudani.
And of
Tuendelea kuzi count down, si ndio?
yes, tunaendelea ku count down stories zote ambazo kubwa kubwa zimetokea hapa kiburudani hapa nyumbani.
Yeah.
Afu baadaye baadaye presenter Dada atakuja kutujoin hapa ndani kwa ajili ya kutujuza zile stories zote ambazo zimetokea huko ma international, kwa sababu kuna mambo ni mobu mobu yametokea huko kwa wenzetu, na sisi tutakuja kukuletea yote hapo.
Yeah. Yeah.
Wewe unachotakiwa ni kubaki tu hapo hapo kwa mwanetu wa TikTok, uendelea kuenjoy.
All right.
Mwanetu wa YouTube pia vivyo hivyo umefanya, endelea kuchill tu na sisi kwa sababu stories zinaendelea kuja hapa ndani.
Yeah. Alright. Bwana, story nyingine ambayo tuko nayo ni story kuhusiana na mtu mzima T-Touch.
Yes.
Yeah, producer mziki eh.
T-Touch. Yes.
Amefanya fresh sana Mr.
Yes.
T-Touch eh. Noma sana, hebu tumsikilize kidogo. Kulikuwa kuna doubt sana, anasema kwamba ana beef na Ice Keys.
Yes.
Lakini amekanusha hayo madai.
Oya jamaa.
Oza.
Yes, Daizani, kama vibe limekuwa kubwa sana na stori zetu zote za kiburudani hapa nyumbani tumekamilisha hivyo mwanetu.
Yeah.
Au sio? Time hii hapa ni time ya mwanetu presenter Daddy kuja kutujuza what's popping, what's trending huko international, au sio?
Alright.
Stori zote za burudani huko majuu presenter Daddy anakuja kuziwasilisha hapa kimchongo zaidi, si ndio?
Yeah. Alright. So bana, mimi ni kama ni waage fulani hivi.
Yes. Oh, unabidi ujichimbishe
Najichimbisha juu ya harakati ni nyingi, mambo ni mengi.
kabisa mzee wangu.
Lakini kwamba watazama sasa hivi wanatupatia kupitia YouTube na pale mjini TikTok. Yeah, I'm going to Smart Brace, Brace Love, no Crash Lag Life, up on the Smart B. Just keep it halal until next time.
Oh.
Yeah, but BLG Media, The Plug Show.
Yes. Yes. Design kama time hii hapa ndo wakati wa presenter Daddy kuja hapa ndani kwa ajili ya kutujuza hizo story.
Yeah.
Yes, presenter Daddy. Oh yo yo yo, presenter Daddy, what's up?
What's poppin' my man?
Kama kawa kama kawa, sio?
Kama kawaida mzee wangu.
Yes. Naona harakati ni nyingi, sio?
Harakati nyingi sana mzee wangu.
Basi sio mbaya kama utatujuza huko majuu nini kimetokea, itakuwa poa sana.
Yeah.
Sisi na wanangu tuna vingi sana, tuna mizuka kujua mambo kibao.
Ndio. Harakati nyingi sana mzee wangu. Sio mbaya kama utatujuza Ndio.
Yes, tunataka kujua mambo kibao ambayo yanaendelea huko majuu, sio?
Kwa majuu nini kimetokea. Yeah. Poa sana sisi na
Yes, we tujuze tu.
Bana sasa jana kulikuwa na NFL NFL ambayo ilipigwa pale
Yes.
Bluetooth disconnected.
katika mji wa New Orleans pale nchini Marekani bwana, au vipi?
Ndio, ndio.
Tunajua kwamba NFL waga wanaandaa tamasha kubwa ambalo linawakutanisha mahasimu wawili Kansas City Chiefs pamoja na Philadelphia, au vipi wanangu?
Yes.
Ehe, sasa bana, hiyo jana kulikuwa na hilo tamasha, lakini tamasha hili bana huwaga linaambatana na burudani, au vipi?
Yeah, very sure.
Burudani mbalimbali za wasanii wengi unaojua we maarufu huko nchini Marekani waga wana perform katika hilo tamasha, au vipi? Ikumbuke kwamba ni tamasha la 57 ambalo limeendelea kufanyika kule nchini Marekani.
Yes.
Sasa hiyo jana bana, msanii ambaye anaumiza mwenye Grammy zake 5, au vipi? Msanii ambaye anakimbiza sana pale nchini Marekani kwa upande wa hip hop, huyu si mwingine bali ni Kendrick Lamar, au vipi bana?
Yes.
Mwamba ambaye alitamba na albamu yake ya Good Kid, lakini pia akaachia albamu yake ya GNX ambayo ana mpango wa kuipromote huu mwaka, au vipi?
Yeah.
Sasa bana, jana kumetokea matukio mengi sana katika hiyo hilo tamasha la NFL la National Football League la huko nchini Marekani katika jiji la All News, ndio bana. Sasa mwamba Kendrick Lamar bana, ilifikia time ile kampandisha mwanadada SZA, au vipi?
Oh yeah.
Wakaangamiza ile nyimbo yao ya All Stars, au vipi?
Yes.
Kumbuka kibao hiki kilitoka mwaka 2018, au vipi wanangu?
Kabisa.
Sasa kumekuwa kuna story nyingi sana nyingi sana nyingi sana jana hiyo.
Uh-huh.
Tukianzia na story ya mwanadada Taylor Swift, ndio au vipi?
Yes.
Sasa Taylor Swift bana, hiyo jana kipindi anaendelea kuangalia show, kipindi Kendrick Lamar ana perform, ndio bana, ilifikia ile stage kwamba kamera zikamulika mwanadada Taylor Swift, au vipi?
Oh, nice.
Sasa kamera zilipomulika yule mwanadada Taylor Swift, unajua pale ukiwa pale katika ligi ya Pro Max ile ya pale Saudi Arabia, ikifikaga time kwamba Ronaldo anashangilia goli, waga kuna ile anazunguka afu anatupa mikono, tunasikia kuna sema su.
Yes. Oh. So, yes.
Sasa ilikuwa hivi bwana, jana mwanadada Taylor Swift alivyokaa anafuatilia ile show ya Kendrick Lamar, kamera zikamulika.
Uh-huh.
Sasa unajua pale kuna big screen.
Kabisa.
Sasa wale fans walivyomcheki hivyo wakamwona Taylor Swift yuko pale bana, watu wote kama vile kama wamezomea, si umeelewa?
Wakazomea.
Lakini kile kitendo bana, Serena Williams alikiongelea kupitia Insta story yake, alisema kwamba bana yeye aachane na mashabiki, lakini Engage kwa kile kitu ambacho alikuwa ameenda kukifuata pale. Ikumbuke kwamba Taylor Swift bana alikuwa ameenda kumcheki mpenzi wake Travis Kelce ambaye anacheza kwenye timu ya Kansas City Chiefs ya hapo nchini Orleans, ndio bana.
Yes.
Lakini pia tukiachana na story ya huyo mwanadada kuzomewa Taylor Swift, tukibakia amini tukishift mpaka kwa Kanye West.
Yes.
Kanye West bana alitweet kupitia mtandao wake wa Twitter.
Yes.
Sasa alivyotweet bana alimuongelea mwanadada Taylor Swift. Unajua Taylor Swift yeye bana ana asili ya Wayahudi.
Oh.
Sasa mzee mzima Kanye West akatweet kwamba yeye anawachukia sana Wayahudi.
Oh yeah.
Sasa kile kitendo ambacho alikitweet kupitia mtandao wake wa X, zamani Twitter, ikapelekea kufungiwa. Kwa hiyo sasa hivi Kanye West hatumii mtandao wa X Twitter.
Of course Kanye West amekuwa na mbanga nyingi sana zimetokea kwake, na moja kati ya hivyo vitu ambavyo ni issue na uchochezi wa kibaguzi, sio? Yes, kwa kama TikTok ni Twitter, right?
Twitter.
Wamefanya hivyo, sometimes ni vizuri kwa sababu kuzuia masuala ya kibaguzi. Sisi sote ni wamoja mwanetu, sio? Yeah.
Lakini tukibakia hapo hapo bana, mwanadada Lady Gaga.
Yeah.
Lady Gaga bana, kipindi cha nyuma hapo alibuka na issue ya kuwatetea mashoga pale nchini Marekani.
Oh.
Sasa bana, jana Lady Gaga akawatoa machozi watu katika show yake ambayo alikuwa anaiperform pale katika tamasha la NFL la Super Bowl show half time, si ndio bana?
Yes.
Alipoperform ngoma yake ya Hold My Hand. Sijui umenipata.
Yes.
Sasa Lady Gaga bana, kupitia nyimbo yake hiyo unaambiwa bana tamasha amini show yake iliwatoa machozi watu wengi sana pale katika tamasha hili la NFL, ambapo katika hiyo nyimbo yake ikumbuke kwamba Marekani walishawahi kukumbwa na lile janga ambalo la jamaa aliendesha gari akafika katika mitaa ya New Orleans hii bana, na lile gari lake akafika akapaki pale gari lake akafyatua risasi na nini akaua watu wengi sana.
Yes. Oh.
Ikumbuke tukio kama hivyo lishaitokea hapa Dar es Salaam au vipi? Ehe. Bana, sasa yeye kupitia nyimbo yake alitoa kama vile ujumbe na nini na kuwafanya watu wengi kulia sana, si ndio bana?
Yes.
Bana, mimi international nahisi story ndo kama hizo. Lakini pia Chris Brown alitweet kupitia Instagram yake kwa kumsifia Kendrick Lamar kwamba huu kidote, aliweka vile pamoja akaweka na emoji za moto kuonyesha kwamba kaukubali ule moto wa nani? Wa mzee mzima Kendrick Lamar katika show yake ya Super Bowl huko nchini Marekani katika jiji la New Orleans, au vipi bana?
Wa Kendrick Lamar, yes. Yes. Kabisa mzee wangu. Yes, basi Presenter Daddy ndo anakamilisha hivyo kwenye stories za international. Vitu gani vimetokea huko internationally, Presenter Daddy anakamilisha kama hivyo. Na baada ya Presenter Daddy kukamilisha, sisi hatuna la ziada hapa ndani, tunabidi tumalize hivyo, tujichimbishe ili kuandaa stories zingine hapo kesho. Tukutane tena kesho sana wakati kama huu. We ambaye ni shabiki wa BLG Media, we endelea tu kututune kila siku. Kwa wewe ambao unapenda stories za kiburudani kama hivi, tukutane tena kesho sana wakati kama huu. Lakini usisahau swala moja tu, kutufollow kwenye TikTok, kusubscribe kwenye YouTube channel, sio? Yes, mimi ni Nixon, alikuwepo hapa Smart B, huyu hapo alimaliza ni Presenter Daddy, lakini nyuma ya kamera alikuwa hapo Mo Saga, sio? Kuhakikisha kila kitu tunaonekana vizuri mjini kabisa. Mo Saga, big shout sana kwako. Sisi tunakamilisha hivyo, tukutane tena kesho. We are signing out.
Yeah.
Yes.